Hii shoga yangu. Sasa mbona naona nikunjia uso utafikiri nawe au nawe ni pacha yake na yule nani Dr. Mkulia yule. Yule mwenye roho mbaya anakunja kuanzia sura mpaka roho. Eh? Sasa nawe shoga yangu. Sasa nawe sasa unataka unifanyeje sasa? Uanze kunisimanga au unifanyeje? Kwa sababu mwisho wa siku wewe ni kama mimi tu, kwa ni yale yale tu. Kwa hata kama ukikunja uso ni wewe tu nawe kujizeesha mwenyewe mapema. Kwa hiyo nikwambie tu mwenzangu, mimi ndio hilo nikuta hilo.
Kwa wewe unachoona ni sawa mimi kukuchekia chekia eti. Kwa hiyo unataka nikukenulia meno tu hivi? Eh? Wewe unavyoona ninavyokunja uso unaona kama vile sio sawa kwamba unaonewa. Eh? Mimi na wewe tulikubaliana nini? Eh? Tulikubaliana kabisa pale kwamba tunaamka wote tunaenda kufanya hii kazi kuyatafuta hayo na kuyarudisha. Uzuri sisi tunajua kila chocho. Hiyo hospitali tunaijua vizuri. Yale tulikuwa tunayafungia tu kule, sasa hayajui yanalandalanda. Lakini mwenzangu ukaona kwamba uondoke uniache mimi roboti nifanye na kazi yako, si ndio?
Chiku. Sasa kwani mimi ndo nilikuleta? Au mimi ndo nilikuombea kazi? Si ukielele wako? Eh? Kwa hiyo wewe kumbe uweze kufanya kazi bila mimi. Kwa hiyo kumbe unataka mimi nije tu hapa nitumike tumike, eti kisa na kuachia kazi peke yako. Kwani wakati tunaomba tulikuwa wote? Si tumekutania hapa. Hii Chiku nawe mpunguza mazoea sasa. Hii kakunja tena uso. Kwa hiyo Chiku nawe muona ni kama kamchezo eti. Utazeeka mapema. Na umeanza kukunja kunja uso kama yule mama yule. Eh? Shauri yako. Ila mimi ndo nishakuchana makavu live hapo. Ndio nikwambie tu mimi kazi hapa sitaki kujitoa kama punta. Nimeshatumika, nimechoka. Yaani kila saa tu. Yule daktari yule Masharubu, yule Dr. Masharubu. Si unakumbuka? Paka kuna siku niko na wewe lakini tu harudi tena imbwa na imbwa kama vile wimbo wa nini sijui. Eh? Yaani nishachoka mama. Yaani hata unikunjie uso tu ni kivyako utazeeka mwenyewe utaniacha mimi bado nadunda.
Sasa iko hivi. Si umejaribu mbinu yako ya kutaka kutoroka, umevurumushwa huko na umerudi tena kwangu. Sawa? Kama umekuja tena hapa kwangu na kuomba sasa hivi tuongozane tuyatafute haya mehu tuyarudishe. Lakini kama hutaki kufanya kazi na mimi kwamba tumekutania hapa, naomba uondoke kila moja kivyake vyake kimpango wake. Litakalo kukuta sitokutetea tena, ukielele napunguza komo langu narudisha nyuma hivi.
Hii shosti na hujanizoea tu. Mimi ndo shoga yako sasa, yani kuna muda jeuri, kuna muda kiburi, kuna muda ndo hivyo yananikuta, kuna muda nayakoroga, lakini mwisho wa siku nakimbilia kwako. Na wewe wako unanikomboaga. Eh? Kwa hiyo unizoee tu, unaweza kunichoka mapema hivi sasa. Unadhani nitaenda kwa nani sasa? Eh? Kama unavyojua ndo hivyo, huku mkunja uso, huku upo wewe na unako unanisaidiaga. Kwa hiyo usinichoke shosti, tumetoka mbali mimi na wewe tena. Yaani sasa hivi sasa nikwambie tu, sasa hivi sitoroki. Yaani sasa utakapokanyaga na kanyaga, utakapoenda naenda. Yaani ni kichwa na mkia, yaani kichwa na mkia. Popote unapoenda nipo.
Kiru, asa baba. Yaani kabisa na wewe mama kunikunjia sura eti. Yaani kana kwamba umeona sijui nini, simuona mwizi, simuona sijui nini, jambakuzi sijui. Hapana baba. Yaani mimi huyo mzee sijui wewe unaosema wewe, si hata kumuona. Yaani unavyojua mimi sina simu kubwa, ni hivyo hivyo tu. Mimi mwenyewe nikija tu hapa kama ni redio yako tu hiyo tu nasikiliza tu hapo basi napika na rara. Mimi hapa tu natoka naye tu kwa rafiki yangu kule. Yaani mimi nijichanganya kabisa kwa ile lizee baba. Kweli? Yaani mtu kabisa unasema kilomita zimesoma, sijui unasema sijui lizee hata kikuzeeka. Sasa si ni bana mimi nitafuta kijana mwenzangu baba. Sasa mimi mazee ya nini? Mimi niamini tu baba, hapa pia naenda tu kwa rafiki yangu tu naenda kumchungulia tu. Yaani hata nusu saa, yani juu ya gharama tu ikifika tu. Yaani nusu saa hiyo kubwa baba, nitakuwa nisharudisha kwa mwanangu hapa.
Na unavyoongea kama chiriku Manka. Mimi nakujua vizuri eti. Wewe ni mtoto wangu Manka. Kwa hiyo wewe peleka tu komwe lako huko. Nikija kusikia tu umeenda kwa lile zee. Yaani Manka nakwambia kukamata wewe na yule mzee katakata mapanga. Manka unajua vizuri eti. Yaani nitakugeuza mboga, nitakugeuza mboga Manka. Na ulivyo utafika vya uyoga. Nitakugeuza mboga na riana ugali Manka. Kwani sije kuona kabisa, nisije subutu. Yaani kija kuona sana mazoea na yule zee. Yaani Manka nakwambia Manka Manka. Manka Yesu nakwambia tena Manka.
Kiru. Yaani babangu unasema kutanigeuza mboga eti. Alafu babangu kuna kitu kinaniuma kama kuniita uyoga. Hivi kweli unaniita uyoga afu ni babangu eti baadaye unipe moyo. Umenisimanga we, nimeenda nibadilisha ile nguo, nimevaa nguo naipenda. Lakini bado unaniita tu juu uyoga so. Yaani baba mimi nitairisha hata kwenda. Yaani inawezekana mimi unanivunja moyo. Sasa je, wanje utafanyeje?
Yesu na Maria. Nikupe moyo Manka. Kila mtu na moyo wake Manka.
Mi afadhali nakwambia ukweli, sikunafikii Manka. Ni kweli shepu una. Na mimi ni baba yako nakuchana tu ukweli. Ni kweli shepu una Manka, una shepu ya uyoga Manka. Kwani mara mia tu mimi nakwambia ukweli kuliko kuenda huko wako na kunafikia kama ile rizendo linakuita wewe sijui mzuri sijui malaika Manka. Kuna malaika na shepu ya uyoga Manka. Kwa tu nikwambia ukweli, kama uko nako enda sio kwa yule mzee. Hapo sawa, lakini kija kugundua Manka na kuita mara tatu Manka Manka Manka. Takacho kufanya Manka.
Kiru.
Sasa mama watoto, mke wangu mzuri kama malaika, mke wangu mwenye sura ya kuvutia, mke wangu mwenye komwe lenye kuchongo, eti komwe tena, mwenye kichwa kilicho kukaa vizuri, maana kichwa hicho kijachomekwa tu, kichwa kiliumba Mungu alitulia ka design, akaangalia kabisa akaona hapa aweke hiki, aweke macho ya finyange hivi, mdomo auvute kidogo auweke hivi, taya hii sasa ya mdomo hii aivute kidogo, hiyo inakula vizuri ugali. Sasa nilikuwa naomba unipe kafunguo kidogo, maana kuna mahali nataka nichomoke kidogo. Kuna wazee wenzangu tu nataka nikawasalimie. Si unajua tena kama mlivyoniambia kwamba nimeshazeeka. Kuna nataka kidogo nikajichanganya na wazee wenzangu huko, nikaongee ongee nao vitu vili vitatu huko na nini. Si unajua tena nani mke wangu Mama Kalunde, mimi tena mume wako nani handsome handsome, najua tu utanipa.
Hii, Baba Kalunde ni muongo. Kwa mama watoto. Mama watoto kati tuna katoto kamoja hako na ndoa Kalunde. Eh? Yaani kuna muda mpaka uongo wako unakushinda. Sasa unaponiambia sijui mara komwe, sijui nini, mara sijui taya imerefushwa hivi iwe nakula ugali vizuri. Kwa hiyo hapo unaona umesifia. Eh? Yaani unajikuta sijui nani. Sijui nikwambie. Wewe najua kabisa kwamba gari langu najua unaenda kubeba vichumba vyako huko, vitoto vya 2000. Kama kawaida yako superstar. Yaani nimetoka kukupa masharti hapa, lakini sasa hivi yani kichwa kisha sahau. Umechekecha umechekecha nilokuambia afu umedelete, umetupa huko. Umeformat. Eh? Sasa hivi tena unaanza tena timu lingine.
Shida yako Mama Kalunde. Wewe nao tatizo ni kwamba mimi mke wangu mzuri nikwambie tu. Yaani najaribu kabisa yani kuwa romantic. Ila wewe unavyonipindua. Yaani najaribu kutengeneza mazingira mazuri, yani tuanze kama upya fulani hivi. Ila wewe unapindua, unabiligua alafu unageuza unatupa huko yani. Sasa wacha mimi nifanyeje sasa Mama Kalunde? Nifanyeje sasa? Najaribu kwenda kwenye mstari hivi ulionyooka, wewe unanitoa kwenye reli unanipeleka huku tena. Mimi wala si mimi ukinipa kweli tena yani ikija sutanusa nusa ukikuta tu harufu ambayo haieleweki tu au nini tuseme. Hii ni perfume ambayo haieleweki tu. Unajua kabisa kwamba aliingia mtu mwingine hapa.
Aya. Kwa mfano sasa ehe, umechukua gari langu umeenda huko, ninarudi nakuja kukuta perfume ya kike. Nikufanyaje? Eh, nataka uongee mwenyewe hapa hapa. Yaani uongee mwenyewe, mwisho wa siku nikikukumbusha. Ehe, unakumbuka ulisemaje baba? Nikikukutaniza ukichaa kwenye mfumo. Aya, kwa mfano kachaa kwenye 18 pa, umeleta gari nasikia perfume ya kike. Ehe, nikufanyaje?
Hii hapo kwa mfano ikitokea ni hapo tu utafunika kombe mwanadamu apite.